Ni katika ziara naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Anthony Mavunde wilayani Korogwe mkoani Tanga, lengo likiwa ni kusikiliza changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo wakulima wadogo wadogo wa zao la mkonge. Akiwa katika shamba la Amkosia Magunga, macho na masikio ni kusikiliza changamoto ambazo wakulima hao zinawakabili.
Kwa mfano katikati hapo kuna masuala ya bei, kutupandishia bei ya usindikaji kwa wakulima wadogo. Iliundwa tume tukakaa nao vizuri ili swala hili likamilishwe. Lakini tumepeleka taarifa imekamilishwa, lakini mpaka leo hakuna majibu na imebakia vile, usindikaji ukabakia vile vile. Mpaka hivi sasa tunavyoongea tunasindika mkonge na yeye bila mkataba wowote. Tumeshindwa kuingia mkataba wa kusindika. Na kile wote tunaingia mkataba wa kusindika. Tumeshindwa kuandika kutokana na uhusiano huo. Na uhusiano mwingine tuseme ukubwa ni hizi changamoto. Hizi changamoto zimefika kwako, lakini tulianza muda mrefu. Hata mkuu wa mkoa tulishampelekea, tulishakaa nao vikao vingi. Mkonge wa kulima unaharibika. Nyuzi nyingi zinakwenda warekebishe. Wakatuambia watafanya ukarabati. Mwaka jana walifanya ukarabati mwezi tukasababisha uzalishaji wote, wakasema wanafanya ukarabati mkubwa ukafanyika. Cha kusisha mwezi wa waziri baada ya ukarabati huu ambao sasa ulikuwa ni mkubwa, ni kama vile tulipoteza. Sasa baada ya kuisha zaidi ndio matokeo tunaisha mita 60, 30, 40. Afa kipindi cha mwanzo unaonyesha mita 100. Na kile kanao mara hivi, mara hivi. Hakuna sababu maalum. Na tunachoshangaa ukikuta taarifa ambazo unazitoa natoa taarifa za ajabu. Kwa mfano juzi nimeona kuna taarifa imetumwa kwa naibu kwa katibu mkuu wa kilimo. Wameelezea jinsi uzalishaji unavyokwenda, changamoto ilivyokarabati hivi na hivi na hivi. Taarifa hii sio nzuri, ni ya uongo. Taarifa halisi ni hii ya kiwandani, unapofika hapo ndio utakuta ukweli. Kwa lazima tuwezane kwenye ukweli, tusipinde pinde. Kwa hiyo wakulima wanashindwa kuvuna majani yao mpaka nakauka. Mtu alivuna mwaka jana, anakuja kuvuna mwaka huu. Mtu anatakiwa avuniwe mara mbili kwa mwaka, havuniwi mara mbili, majani yanakauka. Ndio shida hiyo. Kwa hiyo huo ni uhusiano mbaya kati ya wakulima na msindikaji. Maana msindikaji hatekezi hili ilivyokuwa. Na sisi tulitegemea kabisa ilipoongea kampuni ya Sisalana ikiwa chini ya NCF, tulikuwa na imani makubwa kabisa kwamba mambo yatakuwa vizuri. Sasa tunashangaa. Maana sasa huku ndio tutakwenda kubaya. Katani tulikuwa tunagomana nao kipindi kile kwenye masuala ya malipo kwa wakulima kwa wazungu. Lakini wenye kusindika kidogo alikuwa nafuu tofauti na hapa tunapokwenda.
Kisima chenyewe kuchimba, magari yako mengi sasa hivi yanazurura huko Korogwe. Yako mengi na gharama izidi milioni 10. Mwenyekiti huyu hapa amechimba jana kachimba juzi sijui kachimba kwake huyu hapa na maji. Azidi leo ananiambia Mei. Naibu waziri, hao wanatupiga sound. Na wakulima wanaumia na wanalipa hela nyingi, bilioni 12. Mimi na taarifa zake hapa. Mwaka 2021 tumewalipa gharama ya usindikaji bilioni 21. Hao sio wawekezaji. Naomba nikuulize swali moja tu, naomba nikuongoze naibu waziri. Wakwambie wamewekeza nini toka wameingia Machi katika hivi viwanda hivi vyote hivi ambavyo wamevikuta kwa Katani. Wamewekeza kitu gani? Wakwambie tu wenyewe. Hata gharama ya matengenezo mkiifuatilia wenyewe mtagundua kuna nani. Hakuna kitu hapa, tunapigana sound.
Wakulima kwa mwaka atakaovuniwa mkonge mara mbili kila baada ya miezi 6. Lakini unakuta mkulima anavuniwa mara hii moja. Lakini ukiangalia upande wa huku na huku, sisi mikonge pale inakwenda pale kolonani, changamoto zinakuwa ni nyingi. Lakini ukija kwa upande wa huku kwenye hawa sasa ambao sasa hivi ni Sisalana, wanakuambia mikonge pale haifiki. Kwa mfano changamoto ambayo imejitokeza sasa hivi ya maji, tunajua hiki ni kipindi kidogo kitapita. Lakini bado tulivyoanza hatuvuni mikonge mara mbili kwa mwaka. Sasa kuna haja ya kupatikana korona nyingine, lazima tuwe na korona. Kwa hiyo kuna sababu ya wakulima tupewe korona yetu. Tukipata korona yetu, tutakapopata korona ile, Mheshimiwa Waziri, lazima tukueleze ule ukweli. Kuna vitu tunanufaika navyo. Kwa mfano sasa hivi tunakatwa shilingi 5,000 ile. Ina maana tulikuwa tuna korona yetu 5,000 hatutakatwa kwa ajili ya kuendesha chama. Tutakapokuwa tuna korona yetu hii tunaokatwa pale, hiyo wanaosema hiyo ilikuwa ifike milioni sijui 700,000 laki ngapi, sisi tunaweza tukakaa kwa sababu ni cha kwetu, tukasema tulipe 400,000. Kwa hiyo utakuja kuta gharama zinafanya nini? Zinashuka, mimi nitaneemeka, maisha yatasogea.
Kama wameshindwa, basi tunaomba Mheshimiwa Naibu Waziri tupewe ile go ahead ya moja kwa moja, tujenge kile kiwanda. Sisi tunaweza. Kama tumeweza kuyarudisha mashamba katika uhai wake, hata kiwanda hakiwezi kutushinda. Tunaomba wenzetu kama wameshindwa kuanzia leo, maana mali zetu zinaharibika kwa kweli. Tunazalisha meta 100, tunakuja kupata kipato cha meta 50. Unakuta mkonge unaenda na maji, mkonge unakauka shambani, umevuna umekauka mpaka sasa hivi shambani kwa ajili ya hali ya hewa. Sasa kwa sababu wameshindwa, tunaniombeni viongozi wetu wa serikali, tukisimamishe kiwanda kwanza kile kwa muda, wajirekebishe hilo.
Tunasindika kwa gharama kubwa ambayo haina manufaa kwetu. Kipindi cha katani tunaona tunarudi kule kule kwamba tunarudishwa kwenye makato yale yale, mkulima anabaki. Mfano umevuna mkonge unatoa milioni 4, inafikia makato Yanamaliza mpaka unatoka na milioni 1 na kidogo, milioni 2 na zimeisha kwenye makato. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, tunaomba tuangalie sana hiki kilio chetu, kwamba anasema kwamba gharama za usindikaji zimeongezeka au ni kubwa, lakini kuna tafiti viongozi wetu wamepita maeneo mengi ya mashamba kuangalia kwamba wenzetu wanaendeshaje, wamekuta 600,000, 700,000, 800,000 kurudi chini, lakini wenzetu wanasema mpaka milioni haitoshi. Na hivi karibuni walitaka watuwekee milioni na 300,000 na 500,000, walitaka watuwekee hivyo, ndio mpaka nani bodi ikaingilia kati kuona kwamba hapana, isifike huko, hebu usimameni. Kwa sasa wenzetu wao wanataka waoneshe kwamba mkulima hawezi kujiendesha. Kama sasa hivi tunavyopigwa vita kuhusu kiwanda chetu kwamba hatuwezi kukiendesha au haiwezekani kwa wakulima na kiwanda kama kile. Lakini tunaomba kwa kweli, Mheshimiwa Naibu Waziri, hebu tuangalie hiki kilio kwamba tukifanikiwa kupata kiwanda chetu basi gharama na uharibifu, kwa sababu hata hapo chini hapo kwenye kiwanda hiki ni chakavu, alafu unakuta majani yanakatwa katwa. Kwa hiyo mengi unakuta yamejaa kwenye flamto, kwenye matakataka kule chini unakuta majani yamesimama. Lakini korona tunayohitaji pale ni standard, ni special ambayo kukiwa nifundisha inapiga alamu, unaenda badilisha, majani yote yanaswagwa. Ikiwa ni mkubwa inapiga alamu, unaenda badilisha, hakuna kinachodondoka. Tumeshaonyeshwa na wataalamu wetu, wameshapita kwenye mashamba, wameshatuletea, tunaona kunaenda povu tupu, hakuna hata nyuzi ambayo inaharibika.
Baada ya kusikiliza changamoto hizo, Mheshimiwa Mavunde akagundua ya kuwa hakuna mahusiano mazuri kati ya kampuni ya kusindika mkonge ya Sisalana na AMCOS hiyo, huku akitoa maelekezo kuhakikisha changamoto na kero ambazo zinaathiri mkulima mmoja mmoja zinamalizika.
Zao hili linategemea sana nguvu yenu, lakini nguvu yenu lazima ije pia na jambo la kuwafanya muendelee kutaka kulima. Hilo ndo jambo muhimu kuliko yote. Kwa nini niendelee kulima? Hilo ndo jambo la muhimu sana. Nini kifanyike niendelee kulima zaidi? Hilo pia ni muhimu zaidi. Na utatuzi wa hilo ni kuondolea changamoto zinazowarudisha nyuma. Tukiondoa changamoto hizo, manake mtapiga hatua mbele zaidi na serikali itafikia malengo ambayo tumejiwekea. Malengo yetu tuliojiwekea ni kufikia tani 120,000 ifikapo mwaka 2025. Sio tani ndogo, ni mahitaji makubwa, lakini hakuna jambo linaloshindikana chini ya jua. Tunaamini kwa mikakati na mipango ya serikali pamoja na wenzetu wa bodi, tuna uwezo wa kuweza kufikia azma hiyo. Lakini itawezekana tu hiyo kufikia azma hiyo kama tutafanya kazi hii kwa pamoja, kwa ushirikiano, kwa kuaminiana na kutimiza wajibu wa kila pande. Hiyo ndio itakuwa suluhu ya kuweza kuyafikia hayo ambayo tumejipangia. Sisalana, lazima mtoke nje ya boksi. Muache kufikiri kawaida. Acheni kufikiri kawaida. Huu ni uwekezaji kama uwekezaji mwingine wowote. Dr. Kisaka, msaidiane, unafahamu vizuri eneo hili, msaidiane, twendeni mbele kutokea hapo tulipokuwa kule nyuma. Hivi mnajisikia furaha kiasi gani mtu akikutajieni kampuni ambayo walilalamikia sana, leo wanaanza kuiona kwamba ina wafadhali? Ni jambo ambalo katika hali ya kawaida halikubaliki. Mimi ningejisikia vibaya. Hawa wamelalamika miaka yote kuhusiana na swala la kampuni ya Katani, leo wanawatolea mfano kupitia kampuni hiyo hiyo, lazima mjisikie vibaya kama kweli mnataka kulifanya jambo liende mbele. Maanake kuna mapungufu hapa, lazima tuyafanyie kazi. Ninyi mmechukua eneo Machi, katika hali ya kawaida ama tunafanya kisomi, na ndio nauliza maswali hapa kimsingi kabisa. Haya, mna chanzo cha maji, maji ya mkondo. Ikitokea mabadiliko ya tabia nchi, mlikuwa mna njia gani ya kudondokea baada ya hapo?
Saadi Kambona ni kaimu mkurugenzi mkuu wa bodi ya mkonge Tanzania, anakiri ni kweli kuna maeneo ambayo hayawaridhishi tofauti na walivyokuwa wanatarajia.
Sisalana imeingia mwezi Machi mwaka jana, mwezi Machi mpaka kufikia Septemba, kwa hesabu ambazo nilizonazo, walikuwa kwa shamba hili peke yake walikuwa wanalipa malipo kama milioni 440 hivi gharama za uchakataji kwa kipindi cha miezi 9. Lakini overall kwa huduma za uchakataji kwa mashamba yote haya walilipa takriban bilioni 3.
Ukiondoa labda yani gharama, ukiondoa ile miezi miwili ya waliofanya Katani Limited, kwao haipungui bilioni 2.5 kwa gharama tu ya uchakataji. Haujagusa kule Tanco sijui huko kwenye nani, tunazungumzia tu makorona haya. Sasa kwa kweli kwa mtu ambaye yuko serious na biashara inayomuingizia hivyo, yani hajawekeza chochote, you get 2 billion 0.5 au plus zaidi. Kurejesha hapo kidogo, yani tungeona tayari mabadiliko makubwa. Sasa mwanzoni tulianza na dalili nzuri. Hili ndio kwa shamba la kwanza kuzalisha 3L. Daraja la juu la 3L tulianza kuzalisha Magunga. Na of course walianza wenyewe wakulima, kipindi fulani walikuwa wanaendesha wao wenyewe, na walipoingiza Sisalana ile hali ikaboreshwa zaidi, zile tani za 3L zikaongezeka zaidi. Lakini sasa hivi inafikia tu Magunga tena ndio inaanza kuzalisha ma SSUG. Yaani daraja la chini hata ya UG yenyewe chini yake ma SS yanaanza kuongezeka. Inasikitisha sana. Kwa hiyo lazima CEO kwa yale ambayo amezungumzwa na wakulima wakubali kwamba tuna jambo la kufanyia kazi kwa haraka. Hii janja janja maneno mengi tutazungumza, lakini mwisho wa siku tutahukumiwa kwa kila ambacho mwananchi anapambana nacho kila siku. Ziko picha, nimeona picha pale ofisini kwangu natumiwa kila siku za namna ambavyo mkulima anapata hasara kwa mkonge wote kuishia kwenye jalala kule. Mchakataji yeye anahesabu meta tu, nimeshakuchakatia meta zako 20, unapata nini haimuhusu, na anakuchaji kulingana na alichokichakata. Lakini katika kilichochakatwa kinachoenda kwa mkulima ni nusu ya kile ambacho anapata kupaswa. Mkonge mwingine wote umeishia kule jalalani. Utaikuta hiyo hali Mwelia, utaikuta hiyo hali hapa Magunga, tutaikuta hiyo Kulasi tunakwenda, the situation is the same. Na inahitaji adjustment ndogo ya mitambo. Na hawa wana wataalamu wanajua wako. Engineer Kisaka ni mshauri na ni mtaalamu wa hali ya juu, amebobea. Kama kweli wakiwa serious kumtumia Engineer Kisaka katika kuwashauri masuala ya uboreshaji wa hii mitambo na wale mafundi wengine walionao kina Mzee Maganga kina nani, kama kweli wako serious, hali hii shida hii haipo, sababu mitambo hii tulionayo ndio mitambo ambayo unaikuta kwenye mashamba mengine haya. Nenda Amboni utakuta mitambo kama hii, nenda mashamba yote ya wakulima wakubwa, lakini huko mitambo hii inafanya kazi. Hapa tu kwa nini hii mitambo ya Sisalana kila siku ni shida? Nenda mashamba yote ni shida, yani mashamba tu mitambo yetu hizi. Sasa tunasema au kuna mpango wa makusudi wa kuiburuzia serikali miguu kwenye progress ya kwenda kuzalisha tani 120,000? Kwa sababu ukishahujumu production umehujumu lengo la serikali kufikia huko, na tunajua kuna watu hawataki tufikie lengo hilo kwa maslahi yao. Sasa lazima tuwe makini sana.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Korogwe Basila Mwanukuzi amesema kumekuwa ni vita ni kuvute baina ya kampuni ya Sisalana na AMCOS.
Kumekuwa na vuta ni kuvute baina ya kampuni ya Sisalana na AMCOS. Na yote hii ni changamoto na malalamiko ya wakulima ya kuona kwamba Sisalana haitimizi wajibu wake katika kuchakata mkonge wa wakulima. Na mara nyingi tukikutana unakuta ni changamoto zile zile. Mara mota imeharibika, mara sijui, kila AMCOS ina changamoto zake. Kwa mfano Hale mota inaharibika kila siku. Na ile moto unasikia sijui ni milioni 15, inaharibika baada ya muda mchache inatengenezwa, inaharibika tena. Sasa changamoto ni zile zile kiasi kwamba inapelekea picha ya kwamba wenzetu wa Sisalana wanakuwa kama ni sugu. Sasa haya malalamiko sio ya leo tu. Jana tulikuwa na kikao na Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini baada ya hapo tukaongea na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mkuu wa Mkoa akaniambia, nenda kalishughulikie, kalisimamie, sasa ni la kwako. Of course yeye yupo kama mkuu wa mkoa. Na nimepanga kuita AMCOS zote pamoja na kampuni ya Sisalana. Sasa tuweke maazimio ya mwisho. Wakulima hawa kweli wanahamasika, wanalima na mkonge wanao. Na unaona kabisa taarifa ni mbili tofauti baina ya meneja wa AMCOS na kampuni ya Sisalana. Meneja wanaangalia hasara wanazopata, lakini Sisalana wanaangalia maboresho wanayoyafanya. Ni ripoti mbili tofauti. Kwa hiyo tukienda kwa staili hiyo hatutatimia malengo ambayo sisi wote tunatakiwa tuyasimamie, kila mmoja kwa nafasi yake tuweze kutimiza malengo.
Naye mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Sisalana alikuwa na haya ya kusema.
Tuna utaratibu wa kuangalia utendaji wetu unakwendaje, sababu sisi tuna viongozi ambao kwenye viwanda Inawezekana wanafanya kazi tunachokubaliana, kuna mambo hayaendi ndivyo sivyo. Kwa hiyo tukikutana kwa pamoja, kuna changamoto ambazo zinakuwepo, kwa hiyo tunazitatua kwa pamoja. So kwa upande wa Magunga AMCOS, kwa mwaka huu hatujafanikisha kukutana nao kutokana na hilo. Kwa hiyo sasa ina maana namna ya kuweza kuboresha mahusiano ikiwa hatukutani, hilo linanipa mashaka.
Zao la mkonge ni miongoni mwa mazao 7 ya kimkakati, ambapo azma serikali kufikia tani 120,000 ifikapo mwaka 2025. Lakini pia serikali imedhamiria kurudisha heshima zao hili mkoani Tanga kama ilivyokuwa hapo awali. Tanga ni mkonge, mkonge ni Tanga. Ibrahim Kunoga, Global TV, Tanga.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.